وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu au risala Al-Ikhlasu haqiqatuhu, ahamiyatuhu, thamaratuhu wa wasail iktisabihi. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika kipengele kinachosema Al-Ikhlasu fil Quran, ikhlasi kwa namna ambavyo ilivyokuja katika Qur'an na ilivyoelezewa na Qur'an. Ameweka mtunzi wa kitabu nambari 1, amesema wa hadithu al-Quran, na hadithi au mazungumzo ya Qur'an, yani al-ikhlas, kuhusiana na ikhlas, yadhharu fihi al-amru, panadhihiri ndani yake al-amru, jambo la ikhlas, wa taakidu shadid, na vile vile kutiliwa mkazo ambako kulikuwa kubwa kabisa. Ukiangalia Qur'ani namna inavyoelezea patadhihirika kwa uwazi kabisa kwa wewe ambaye unaangalia Qur'ani jambo la ikhlas namna lilivyokuwa limetiliwa muhimu ambalo kwa mkubwa na mkazo ambao kwa mkubwa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama umiru, na wala wajaamrishwa, illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, tena wamtakasie dini yake, kwa maana wafanye matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Bayyina aya nambari 5. Fabayyana ta'ala, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika aya hii anna ahamma ma faradahu huwa al-amru bi ikhlas al-ibadati lillahi wahdahu, kwa hakika jambo ambalo lilikuwa muhimu zaidi, ma faradahu, lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilofaradhisha, huwa al-amru bi ikhlas al-ibadati lillahi wahdahu, nayo ni amri, nalo ni amri, kutoa amri katika jambo la kutakasa matendo lillahi wahdahu, kwa ajili ya Allah peke yake, kwa maana ni jambo ambalo lilikuwa kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameliamrisha. Wabayana subhanahu wa ta'ala, na akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala anna al-ikhlas, kwamba ikhlasi min al-haqqi, ni katika haki, alladhi, haki ambayo nazala bihi alkitab, kwa haki hiyo ndiyo pameteremka kitabu. Walladhi, na ndiyo jambo ambalo la yuqbalu ghayruhu, hapakubaliwi jingine sio kwa hilo jambo la ikhlas. Faqala, Allah kasema kama ilivyokuja katika suratu Zumar aya nambari 2 mpaka nambari 3, Allah amesema inna anzalna ilayka alkitab, kwa hakika sisi tumekuteremshia wewe kitabu, bilhaqi, hali ya kuwa kitabu hicho kimeshikamana na haki. Fa'budillaha, basi muabudie Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu ddin, tena hali ya kumtakasia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, tambueni, jueni, lillahi dinul khalis, Allah na dini ambayo ilikuwa ina ikhlas, Allah na dini ambayo ilikuwa safi, haihitaji ushirikina ndani yake. Kwa maana yoyote yule ambaye mwenye kumwabudia Allah, basi hakikishe kwamba yeye anamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini na anafanya kwa usafi dini hiyo, ili Allah akubali matendo yake hayo. Watajawazu al-amru bil ikhlas, na ifahamike kwamba jambo la ikhlas limekiuka hudud al-hayati, kwa maana limekiuka mpaka wa uhai. Sije kafahamika tu kwamba ikhlasi kwamba ni katika haya maisha ya uhai tu, la, bali mpaka mtu kufa kwake basi iwe kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema wayatajawazu al-amru bil ikhlas, na ikakiuka lile jambo la ikhlas hudud al-hayati, yani ile mipaka ya uhai, liyashmala almamati, vile vile pakusanyike jambo la umauti, kadhalika vile vile liyashmala almamati kadhalika, ili vile vile likusanye jambo la umauti vile vile. Qala ta'ala, Allah amesema subhanahu wa ta'ala, qul inna salati, hakika sala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja na ibada zangu za hija, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na mauti wangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola viumbe vyote, la sharika lahu, hana mshirika yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bidhalika umirtu, na kwa jambo hilo mimi nimeamrishwa la kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake na kumweka mbali Allah subhanahu wa ta'ala na ushirikina, kwa maana kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja hayo katika suratu Al-An'am aya nambari 162 mpaka 163. Wa ikhlasu al-ibadatu lillah, Na jambo la kufanya ikhlas katika ibada za kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla wahdahu, peke yake, huwa al-aslu al-asil, ndiyo msingi mama katika ile misingi ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala au katika ile misingi ya dini. Alladhi, msingi ambao yajibu i'lanuhu, ni wajibu kutangazwa kwake msingi huo, waljahru bihi, na vile vile kudhihirishwa msingi huo, wad'awatu ilayhi, na ni wajibu kulinganiwa, yani watu kulinganiwa kuitwa katika msingi huo wa ikhlas, wa idharu albaraati min mukhalifihi, na kudhihirisha kujitenga na kuwa mbali na wale ambao wenye kuupinga msingi huo. Kila ambaye unamjua kwamba anaupinga msingi wa ikhlas, anafanya mambo pasi na kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, inastahiki na ni wajibu kwamba mtu huyo kumtenga na kuwa mbali naye. Falaisa hunaka majalu litafrit fihi, hakuna huko nafasi wala mwanya wala sehemu ya kufanya tafrit, kufanya mapungufu ndani ya msingi huo. Hapastahiki kwamba mtu afanye mapungufu katika msingi huo, au musawamati alayhi, au kuupinga msingi huo, ni jambo ambalo halistahiki. Musawama ni tamko ambalo limebeba maana nyingi, miongoni mwa maana zake kwamba kuupinga msingi huo. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul illaha, sema Allah subhanahu wa ta'ala, a'budu, namwabudia, mukhlisan lahu dini, na mtakasia yeye matendo yangu, na mtakasia yeye dini yangu, kwa maana yale matendo ambayo nimefanya katika dini namtakasia yeye Allah, namkusudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budu ma shi'tum min duni, basi nyinyi ikiwa bado mnaendelea na ushirikina, abudini vyovyote vile ambavyo mnavyotaka, lakini fahamuni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali matendo hayo isipokuwa yale ambayo yalikuwa na ikhlas na yalikuwa yameafikiana na sheria ambayo alomtuma mtume wake kuja kuwafikishia waja wake, kama ilivyokuja katika sura Az-Zumar aya nambari 14 mpaka 13. Watatajalla suratul baraati min almushrikina, na ifahamike kwamba sura ya kuwa mbali na washirikina inakuwa wazi bisababi tafritihim, kwa sababu ya washirikina kule kufanya kwao mapungufu, fi hadha al-asli, katika msingi huu, msingi wa ikhlas. Na yoyote yule ambaye mwenye kufanya mapungufu katika msingi huu wa ikhlas afahamu kwamba kwake yeye mtu huyo huwa kuna ushirikina, ndiyo pakapatikana au ikapelekea kwamba kufanya mapungufu katika msingi huo. Fi qawlihi jalla wa azza, katika kauli yake Allah azza wa jalla pale aliposema, qul ya ayuhal kafirun, sema mtume wangu waambie enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudii vile ambavyo mnavyoabudia nyinyi, wala antum aabiduna ma a'bud, wala hamkuwa nyinyi wenye kuabudia yule ambaye nimwabudia mimi, wala antum wala ana aabidu ma abadtum, wala hamkuwa nyinyi ni wenye wala sikuwa mimi ni mwenye kuabudia vile ambavyo mnaabudia nyinyi, wala antum aabiduna ma a'bud, wala hamkuwa nyinyi ni wenye kuabudia yule ambaye nimwabudia mimi. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Suratul Kafirun, hiyo ni Suratul Kafirun. Wa akhbara subhanahu wa ta'ala, na akatolea habari Allah subhanahu wa ta'ala an husni ibadati almukhlis, kuhusiana na uzuri wa ibada za yule ambaye mwenye kufanya matendo kwa ikhlas, mja ambaye mwenye kufanya matendo kwa ikhlas, Allah amemtolea habari. Faqala subhanahu wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika Suratul Nisa aya nambari 125, waman ahsanu dinan, Allah akasema waman ahsanu dinan, na ni nani mzuri wa dini, mimman aslama wajhahu, kuliko yule ambaye alikuwa yeye aliosalimisha uso wake lillahi, kwa ajili ya Allah, wa huwa muhsin, naye mtu huyo akawa ni mwema, kwa maana akafanya matendo ambayo yalikuwa mazuri. Qala al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, amesema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, fa islamul wajhi, kuelekeza uso na kuusalimisha uso katika kauli yake Allah, mimman aslama wajhahu, fa islamul wajhi, kuusalimisha uso maana yake ikhlasul qasdi, ni kulitakasa lile kusudio, ikawa kwamba kusudio lake mja akawa anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu lillahi, na kufanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo inaitwa islamul wajhi, ndiyo panapatikana mimman Aslama wajhahu, kuliko yule ambaye aliusalimisha uso wake kwa ajili ya Allah, kwa maana akakusudia kumkusudia Allah na akafanya matendo kwa ajili ya Allah. Wal ihsanu fihi, na ihsani ndani yake katika hayo matendo, pale Allah aliposema wa huwa muhsinun, maana yake mutabaatu rasulillah, ni kumfuata mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa sunnatihi, na kuzifuata zile sunna zake, ule mwenendo wake. Waqala taala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema mubayyinan, hali ya kubainisha jazaa at-tafritu fil ikhlas, kubainisha malipo ya kufanya mapungufu katika ikhlas. Akasema kama ilivyokuja katika Suratul Furqan aya nambari 23, akasema qadimna ila ma amilu, na tutayaendea yale ambayo walikuwa waja wameyafanya, min amalin, katika matendo, faj'alnahu haba'an manthura, tutafanya matendo hayo haba'an manthura, kwa ni vumbi lenye kupeperushwa. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala yafanye matendo hayo kwamba ni vumbi lenye kupeperushwa? Kwa sababu matendo hayo yamekosa ikhlasi. Qala al-Imam Ibn Qayyim, amesema al-Imam Ibn Qayyim, wa hiya al-a'malu, hayo ni matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa amezungumza katika aya hiyo, alati, matendo ambayo kanat ala ghairi sunna, yamekuwa matendo hayo katika msingi uliokuwa si wa sunna, kwa maana matendo hayo hajafikiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au urida biha, au pamekusudiwa kwa matendo hayo ghairu wajhullahi, pamekusudiwa uso usiokuwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake pamekusudiwa usiokuwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, pamekusudiwa si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana matendo hayo ikawa yakawa kwamba yamefanywa kwa ni vumbi ambalo lenye kupeperushwa na upepo, kwa maana yamekosa malipo matendo hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala hatoyalipa matendo hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo hayo yamekosa ikhlasi, yamekosa kukusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile matendo hayo kwamba yamekosa kuendana na ile sheria ambayo amemtuma mtume wake kuja kuwafahamisha waja wake. Wabayana taala, na akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala anna al-ikhlas, kwamba ikhlas yuaddi ila taqwa, ikhlas inampelekea mtu kuwa na taqwa, wa ila jazai al-awfa, na inampelekea mtu kupata malipo ambalo kwa makubwa, malipo ambayo stahiki min Allah ta'ala, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ta'ala, Allah akasema wasayujannabuha al-atqa, na ataepushwa na moto huo yule ambaye alikuwa mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi, mwenye kumcha Allah ambaye yu'ti malahu, anatoa mali yake, yatazakka, kujitakasa, kwa maana akawa yeye ni msafi, akawa anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama li ahadin, wala hakuna kwa yoyote yule, indahu, mbele yake, min ni'matin tujza, neema ambayo kwamba inastahili kulipwa, kwa maana hakuna mtu yoyote ambaye yeye anofanya kwa ajili yake, kwa maana labda amlipe, amsifu kadha wa kadha. Pamoja na kwamba katika aya hii kuna maana nyingi ambazo maulamaa wamezitoa katika aya hii, illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa ni kutafuta na kukusudia uso wa Mola wake ambaye alikuwa mtukufu, alikuwa yuko juu. Illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa kukusudia uso wa Mola wake ambaye alikuwa mtukufu, alikuwa yuko juu. Wala saufa yardha, basi karibuni ataridhia, kwa maana wala saufa yardha, karibuni atakuja kupata mambo ambayo yenye kumridhisha na mambo ambayo atakomfikisha kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na namuhusia kila Muislamu ambaye atakayesikia darsa hii kwamba ajitahidi sana katika, tujitahidi sana katika matendo yetu kufanya kwa ajili ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo lilikuwa zito sana na ni jambo ambalo lilikuwa yani kwamba shetani hakubali kumwachia mja tu afanye matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima atamletea vitu, atamchanganyishia vitu ili kwamba kumharibia matendo yake. Kwa hiyo tulifahamu hili, kwa maana msingi huu shetani hakubali kuachia waja, kwa maana akautakasa akafanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa ikiwa kwamba wewe unaswali, sawa ikiwa unafunga, sawa ikiwa unatoa zaka, sawa ikiwa unatoa sadaka, sawa ikiwa kwamba unadarsisha, sawa ikiwa kwamba wewe ni mwanafunzi, Sawa ikiwa kwamba wewe unafanya matendo yote yale, unasoma Qur'ani, unatoa zaka, unafanya haya katika mambo ya khairati. Sawa ikiwa kwamba wewe ni mume unamfanyia mke wako mambo ya khairati, sawa ikiwa ni mke kwamba anamfanyia mume wake mambo ya khairati. Shetani anakuwa hakubali kumwacha mja wa sampuli yoyote, sawa ikiwa ni mwanamume, sawa ikiwa ni mwanamke, kumwachia kwamba awe anafanya matendo tu hivi hivi bila kumchanganyishia, bila kumharibia matendo yake. Kwa hiyo msingi huu wa ikhlas ni msingi ambao ulikuwa muhimu sana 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 katika mtu kuyasafisha matendo yake. Ajitahidi sana asafishe matendo yake, afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili akifika mbele ya Allah iwe ni sababu ya Allah kumkubalia matendo yake, kwa sababu amefanya kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema kama tutakavyokuja kuona katika hadithi, ana aghna shurakai an shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Kwa maana Allah amekataa kabisa matendo ambayo anashirikishwa mwingine. Kwa maana mtu akafanya matendo kwa ajili ya Allah, lakini pamoja na kufanya kwa ajili ya Allah akashirikisha mwingine, basi matendo hayo Allah subhanahu wa ta'ala hatoyalipa. Kwa hiyo tujitahidini sana katika kufanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili matendo yetu yapate malipo makubwa kutoka kwa Allah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo ambayo yalikuwa makubwa, na tujalie kwamba tunafanya kwa ajili yake yeye, na pale ambapo tulipokuwa tumeteleza Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe na yabadilishe matendo yetu hayo yawe kwamba tumefanya kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.